Leo tarehe 27 mwezi wa 11, kwa mujibu wa katiba yetu na kwa mujibu wa upatikanaji wa uongozi katika njia ya kidemokrasia, ni kuwaruhusu watu kupiga kura, na wanapopiga kura wanashiriki katika kuunda serikali yao. Na sisi tuna serikali za mitaa, kijiji, vitongoji ambazo zinajulikana kama local government, inawabeba mpaka na madiwani. Lakini mgawanyo wa uchaguzi ni kwamba tunaanza na serikali za vijiji, kitongoji na mitaa, alafu baadaye tunakuja kwenye uchaguzi mkuu ambao unajumuisha rais, wabunge pamoja na waheshimiwa madiwani. Ninaweza kusema kwa kifupi kwamba ni zoezi muhimu sana katika nchi yetu linalompa kila mwananchi uhuru wa kushiriki kuunda serikali anayoitaka. Na serikali ya kijiji, serikali ya mtaa, serikali ya kitongoji ndio msingi wa serikali kuu katika nchi yetu, na ndio sehemu ya awali inayompa nafasi mwananchi kusikilizwa kero zake na kupanga mipango ya maendeleo. Hakuna barabara inayojengwa nje ya kijiji, mtaa, kitongoji. Hakuna shule inayojengwa nje ya kijiji, mtaa, kitongoji. Hakuna hospitali inayojengwa nje ya kijiji, mtaa, kitongoji. Kwa lugha nyepesi, hata maendeleo yote yanayopatikana lazima yawe kwenye kijiji fulani. Kwa mwenyekiti wa kijiji au mwenyekiti wa mtaa ni moja ya nguzo kuu ya maendeleo, ya usalama, lakini kubwa kuliko ndio sehemu ya ushiriki wa wananchi kufanya maamuzi ya kiongozi wa aina gani anataka waongoze. Kwa hiyo naendelea kutoa wito kwa wananchi wa mkoa wa Arusha kujitokeza kwa wingi kwenda kupiga kura ili waweze kutimiza haki yao ya kidemokrasia ya kumchagua kiongozi wanayemtaka. Si jambo jema kushiriki kazi ambayo hujaajiriwa kuifanya. Mfano tu kwamba mawakala wanalipwa hela, ana posho ya kulinda hizo kura, ana posho ya kuhakiki majina ya wananchi wanaokwenda kupiga kura kwenye hilo eneo, ana mafunzo aliyopewa kutimiza vigezo vya kumfanya awe na utambuzi wa kujua huyu ni yupi na yupi anafaa nini. Lakini kubwa kuliko, wakala huyo amekula kiapo. Ukikaa wewe kufanya kazi ya wakala ambaye hujafundishwa, maana hujaenda semina kujua. La pili, hujajua taratibu zilizoko kwenye eneo husika. La tatu, hujala kiapo. La nne, hulipwi mshahara wala posho kwa kazi hiyo. Tafasiri nyepesi ni kwamba ulikuwa umeingilia majukumu ya mtu mwingine, na hapo ndipo panapokuwa na chanzo cha migogoro, faraka na mwishowe kutoesha amani ambayo ndio msingi wa mkoa wetu. Kwa hiyo niwaombe tu wananchi wote tujitokeze tukapige kura, na baada ya hapo tuachie wenye mamlaka husika watatutaarifu nani kashinda, na pale kunapokuwa na malalamiko ziko hatua za kuchukuliwa ili haki iliyokusudiwa na wananchi kupitia kijiji, mtaa, kitongoji ipatikane, lakini pia na haki ya mgombea mwenyewe iweze kulindwa.